And devil is taking advantage of that. Akisha kupiga ukaonekana unakata tamaa, then unaletewa fursa nyepesi zitakazokutoa kwenye mazingira yako. Nisikilize mtu wa Mungu, majaribu yote ya Yesu hakujaribiwa kama Mungu, alijaribiwa kama mwanadamu. Kama mwanadamu. Anafunga siku 40, anaona njaa. Baada ya kuona njaa, Biblia inasema hivi, shetani akamwambia. So devil waited aone njaa. Kwa nini shetani hakutokea siku ya kwanza wakati mfungo unaanza? Sasa huyu mwamba nikimwambia saizi ageuze mawe kuwa mkate, ageuzi, bado chakula kipo tumboni. Biblia inasema alifunga mpaka akaona njaa. Ukisoma Biblia yako vizuri, hajasema Yesu alienda nyikani ili afunge siku 40. Alienda nyikani ili ajaribiwe. Na kule nyikani katika kusubiria hayo majaribu akaamua kufunga. Na kufunga hakusema nitafunga siku 40. Zile 40 ziliishia 40 kwa sababu aliona njaa. Njaa ilipokuwa kali, shetani akasema hapa hapa. So every devil of your life is waiting on your desperation time. Is waiting you. Ndio maana Mungu alimuonya Kaini, akamwambia Kaini, dhambi iko mlangoni inakungojea. Hapo hapo kwenye mlango wa breakthrough yako, hapo hapo kuna jaribu lako. If you cannot make wise decision, you are taken. Umepigwa. Umepigwa. Na badala ya kuwa na kibali, utakuwa ni mtu usiye na kikao duniani. Ndio watu wote walioingia kwenye mambo kwa sababu ya desperation, wote ni kama hawana kikao, ni kama hawana utulivu. Kaingia kwenye ndoa kwa sababu maisha yalikuwa ni tight, kaamua kujiingiza ili angalau mtu alipe bili za maisha yake. Tayari hauna kikao, huna utulivu, vitu havikai ndani. Naanza kusema mtumishi, sijui kwa nini Mungu siku hizi anisikia. Alikuwa anakusikia zamani? Amewahi kusikia? We wait until things happen and mercies happen, matukio yatokee, ndio tunashtuka. Tunasema Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Na Mungu atakachokifanya wakati kama huo, akikuhurumia sana, atakupa one time miracle. Akikupa one time miracle, anataka ujifunze, ujiongeze. Baada ya muujiza, what follows is the covenant. Ndio maana Yesu hakugawa mikate kila siku. Aliwapa mikate siku ya kwanza walipokuwa nyikani watu 5,000, akawapa mikate. Baada ya kuwapa mikate, the next chapter walikusanyika tena wakijua mzigo utashushwa tena. Waliposhuka safari akamwambia hivi, mwili wangu ndio chakula cha kweli. Sasa mboga mwili wako tena. Na damu yangu ndio kinywaji cha kweli. Maana yake nini? He give you one time miracle. With that one time miracle, with that one time miracle, muujiza ule wa mara moja anaokupa nao, then anataka sasa kutokea hapo you build a covenant with him. Kwamba you do this, I do this, life goes.